Zaburi ya 96, mstari ule wa kwanza naendelea kusoma hadi mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 13. Tasoma: mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitingisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Tukufu unaye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa na milele ni vivyo. Amen.
Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza kuanzia kifungu cha 14 hadi 19. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi na nyinyi iweni watakatifu katika mwendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu sana, tutasogea mbele za uwepo wako mchana huu mwema. Natamani Baba kuwa na ushirika nawe hasa katika majira haya, na ruhusu Bwana ukanene nasi, mioyo yetu iwazi. Kubali Mungu mwenye nguvu kutufunza, upendeze Bwana kutuonya, hata kutukaripia, zaidi sana kutuelekeza katika njia zako njema. Nachoomba ni kwamba Bwana mchana wa leo neno lako utalifanya lipya katika maisha yetu. Kubali Bwana kutuponya na kutenda jambo jipya, ya kwamba Baba tukazidi kukuabudu wewe. Napenda Bwana kukabidhi kipindi kimoko mikononi, tuanze nasi ukaniongoze. Baba, yale makusudi ya moyo wako sababisha kwamba Bwana nitaenda kuyanena, ya kwamba mchana huu Bwana utafanya yaliyo mapya, yaliyo makusudi ya moyo wako, ili pekee ukaogope na ukatukuzwe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kushirikiana kuhusu maneno ya jinsi ya kumhofu Mungu. Sijui katika unapolisikia neno hili la kuhofu, hofu huwa kitu gani kinaingia katika mawazo yako? Naomba tushirikiane kuhusu hofu ambayo sisi ambao Ni Wakristo inatupasa kuwa nayo. Katika maneno ambayo tumesomewa, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Petro, ule mlango wa kwanza fungu lile la 14 kuendelea, Biblia imenena kuhusu ya kwamba kuanzia fungu la 14 hadi pale tulipofikia mwisho, alafu nitaendelea kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya leo tunayopasa kuwa nayo wapenzi, ni kwamba kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mfalme Yesu ameifanya ya ukombozi, inatupasa kuwa na hofu kila wakati tunapoenda mbele za Mungu, Mungu anapotukirimia uzima, ile hofu isiondoke kwake yeye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu tumekombolewa, yani kwa gharama kubwa Mungu ametumika kutukomboa, basi tuende mbele zake kwa hofu na kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele zake kwa hofu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haya maneno ambayo anasema be holy for I am holy, tunaweza kupata kwa Leviticus, Mambo ya Walawi 11:44. Neno la Mungu linasema kwamba muwe watakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi inatupasa kutafuta utakatifu na haki yake. Neno Biblia inatuhimiza kila wakati tuutafute utakatifu na haki yake. Leo hii Mungu amegharamika kututafuta na kutuleta katika nuru kuu, kuweza kuleta ukombozi katika maisha yetu. Basi inatupasa kuishi katika utakatifu. Naweza sema ya kwamba katika njia hii ya kumtumaini Mungu, kwa njia moja ama nyingine, lile vazi linaweza kuchafuka, vazi la wokovu linaweza chafuka, kwa sababu ni safari ndefu. Tangu uokoke, mapito umeyapitia ni mengi. Yawezekana ukapata uchafu, lakini ile vazi utalitupa, utalifua. Bwana Yesu asifiwe. Lafuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Yeye kwa toba na kwa msamaha tunapoenda mbele za Mungu, basi tunakuwa safi, tunarekebishwa. Si wewe ukimbie toka uweponi mwa Mungu kwa sababu ya jambo limekutendekea. Rudi kwa Mungu kwa toba na msamaha, naye atakurehemu. Haleluya. Ili kwamba kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni, ratiba ishafanyika, ilishaandikwa mbinguni. Yesu akawaambia wanafunzi, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Walipokuja wakasema, Baba, tunashangaa hata mapepo yanatii. Akasema msifurahi hilo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naja na jambo hilo ya kwamba furaha ambayo inatupasa kama kanisa kuwa nayo asubuhi ya leo ni kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni, na hilo vazi ambalo tumekabidhiwa la wokovu ni kulilinda. Haleluya. Hilo vazi tuhakikisha kwamba halitakuwa na doa. Yamkini Yesu atakuja kulichukua kanisa, atachukua kanisa lisilokuwa na waa wala na doa. Amen. Amen. Kwa hivyo inatupasa kwenda mbele za Mungu kwa hofu, kwa wokovu ambao ametukabidhi, basi tuweze kuuthamini. Kama hutauthamini wokovu huo ambao Mungu amekujalia, basi itakuwa ni vibaya sana. Lakini leo inatupasa kwenda mbele za Mungu kwa hofu, Na kwa kutetemeka. Maneno hayo pia tunayapata katika Wafilipi 2 ile mstari wa 12. Basi wapendwa, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nikiwapo tu, bali sasa zaidi mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati, haijalishi nani ako karibu na wewe, kwa sababu wewe ndio umeitwa na unajua kile Mungu amekufanyia. Si tumesema hapa Mungu ametutendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Alichokufanyia unajua, alichonifanyia mimi Mungu najua, na sihitaji mtu aje niambie alichonifanyia, kwa sababu ninao ushuhuda. Haleluya. Alinitoa katika kugaagaa, katika uharibifu, na akanileta katika nuru hii kuu. Natamani kila itwapo leo ananijalia vazi hili la wokovu lisichafuke. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku zote nimheshimu Mungu na nimtii, haijalishi nani ako karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asubuhi ya leo wapenzi, napenda kuwasihi kwa rehema za Mungu, kwa sababu gharama kubwa imefanyika ya ukombozi, na Yesu akaingia kwa damu yake mwenyewe mbinguni, akafanya ukombozi, akasema kwamba hii imekamilika. Wapenzi, tusilichafue vazi hilo. Amen. Twende mbele za Mungu kwa hofu, kwa kutetemeka. Neno la Mungu lasema hapa tuliposoma pale mwanzo katika Petero wa kwanza fungu lile la 17, na ikiwa mnamwita Baba, yeye amhukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni kwa hofu mbele za Mungu kwa wakati wenu wa kukaa hapa, ni hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Atakayojiri kila mtu atajionea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukae kwa hofu, kwa hofu na kutetemeka kwa huyu aliyekuita. Kazi aliyoifanya ya ukombozi ni kubwa, yamkini akakutafuta na akakupata. Leo amekuleta katika nuru hii. Waendaje kujichafua? Achana na tabia za zamani ulizokuwa nazo, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ziondokeni zile wakati wa ujinga, kule kujifanya star, ati ni mrembo unajifanya star, wewe unajifanya ni star kwa mistari, bure kabisa. Leo Yesu amekuita, amekuleta kwenye nuru kuu. Basi nenda kwa hofu. Haleluya. Nenda kwa hofu katika kumngoja Mungu, na itakuwa ni thawabu kubwa atakapokuja akipata vazi lako limekuwa sawa. Haleluya. Itakuwa ni shangwe na vigelegele mbinguni. Ulipookoka kulikuwa na shangwe na vigelegele. Wacha utakapoondoka, wakati labda nitakapoondoka, watu wanapokuja, wakati nimekimya, basi pale mbinguni kuwe na shangwe na vigelegele, isiwe ni huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Chagua kulitunza vazi hilo. Mwambie jirani, litunze vazi. Mtizame kwa macho, mwambie litunze vazi. Haleluya. Litunze vazi. Hilo ndilo Mungu anatarajia anapokuja alipate kanisa lake halina waa, ya kwamba hata palipokuwa hakuna mtu anakutizama ulienda katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Itampendeza Mungu hivyo. Asubuhi ya leo, himizika dada mpendwa, himizika mama, himizika mzee, himizika kijana, ya kwamba vazi lako litunze. Ulipochagua kumpenda Kristo, ulijitoa kimasomaso, ukasema mimi hapa, na ukasema shetani sina haja nawe. Basi litunze hilo vazi. Atang'ang'ana kukuchafua, lakini litunze hilo vazi katika jina lake MUNGU Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Kuna uzima. Njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima.